أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما قبل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, alhamdulillah kwa kila hali. Ndugu zangu waaminifu Islam, tulitaka kwa muda mchache ambayo ataturuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuneemesha, tulikuwa nataka tuzungumzie walau hukumu kidogo ambayo inaendana na hukumu ya dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianja katika Qur'an akasema, wailul likulli humazatin lumaza. Hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuanja hivyo, kwanza ameanza na habari ambayo ni kwangu mimi na wewe kuyatekeleza na kuyafikiria iko kusema. Allah anasema wailul likulli, adhabu kali tawapata kila, wailul likulli humazatin lumaza, ambaye anasambaza maneno, yani kuongea ongea umbea, anapeleka maneno kadha wa kadha, anazungumza aibu za wengine, adhabu kali itakuwa mwenye kuwapata kila mtu yote ambaye atafanya hicho kitu. Na ndio kwa hiyo kwenye wiki yetu ya leo insha Allahu Taala nilikuwa nataka tuzungumzie, tukumbushane, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, sababu hiyo kukumbusha tawafaa wale ambao ni waaminifu. Kwa hiyo hukumu ya alghiba walnamima fil Islam, hiyo ni hukumu ambayo tunataka kuisoma na tuelekee kwayo, ambayo wamufassirun wamezungumza ya kwamba wanasema alghibatu hiya, yani kusengenya. Kusengenya ni kusema ya kwamba dhikru uyub, ni kutaja maaibu al-akharin, maaibu za watu wengine, halul khiyabatihim, kwa hali ambao hawako pamoja na sisi, tunawasengenya sababu ni mtu ambaye hayuko pamoja na sisi, aibu zao, sifa zao ambao wako nazo nzuri kama vile mbaya, tunazizungumzia hali ya kuwa wao hawako pamoja na sisi fasi moja. Wakad dallat nususu shari'iyya, na pamekuja dalil ambayo ni nusus, dalili ambayo iko ndani ya Qur'an as-sariha, ambayo iko wazi fi kitabi wa sunna, miongoni kitabu yani ambayo iko Qur'an na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wal ijma', pamoja na kukusanyika maulama ala hurmati alghiba, kwa kuonekana uharamu wa kusengenya, illa man istathnahu shar'a, isipokuwa kwa yule ambaye nani sharia imemweka pembeni, imemkamatia pembeni. Walghibatu kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na kusema ya kwamba kusengenya ni kama vile Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, ametupatia habari akasema alayhi salatu wassalam, hinama suila anha, wakati alipoulizwa kuhusu alghiba, kuhusu kusengenya, faqal, akasema atadruna malghibatu. Hiyo hamza ni hamza ya istifham, ni hamza ambayo ya tanbih, ni ambayo inakuja kukuamsha na unataka ujue kitu ambacho atakifatisha kwa hiyo maneno yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati ameanza akasema atadruna, yani alikuwa anaongea pamoja na masahaba zake, atadruna mal ghibatu, je, mnajua ni nini ghiba, ni nini kusengenya? Faqalu, masahaba wakamjibu, Allahu wa rasuluhu a'lam, ni Allah na mtume wake ndio wanajua.
Qala dhikruka akhaka, ni kumsema kaka yako au ndugu yako, bima yakrauhu, kwa kile ambacho kinamkwaza, kile ambacho kinamkasirikisha. Kila kisha kuna msahaba mmoja akasema, afaraaita, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaona ya kwamba inkana fi, itapokuwa kama kwangu mimi, akhi, niko na kaka, niko na ndugu, akhi ma aqulu, kile ambacho nimekizungumza kiko kwa yule kaka yangu ambaye niko nakizungumzia iko, mfano kipofu, mfano kilema, mfano mwizi, mfano mzinifu, mfano mambo mbalimbali ambayo ni kitu ambacho hakikuhusishe wewe, lakini kuna mwenye akikisikia, ule mwenye ambaye umekisema hako akikisikia atakuwa mwenye kukasirika, basi inakuwa ni kusengenya.
Batuleka wa? Nange muwala wange
Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in kana fihi ma taqul, itakapokuwa hicho kitu ambacho uko nakizungumzia kiko naye,
Ennaku zino
fakad ikhtabtahu, tayari wewe umeshamsengenya huyo. Wa in lam yakun, na itakapokuwa hicho kitu hakiko, fihi fakad bahtahu, basi hiyo unakuwa umefanya nini? Albahta ni kama vile umefanya nini? Ahbahta ni kama vile
Sikyalinawo era mbadde
unapoteza.
baakisaamu waliwo
Naam.
ekisingako bbeeyi wano, naye kati byanaanuuse ate ndi wano mbadde njagala kuddayo ku Mmande nga nnina program, mbadde nafunye
Tunaelewa ya kwamba hiyo ilikuwa ni dalili yenye iko sariha ambayo sisi tulikuwa nataka kuzungumzia kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekidefinire iko, amekipatia maana.
mbadde ne interview ya Emirates, namusindikira gundi gundi kuwakirako akatapi nka naawe
Alghiba ni kile kitu ambacho kikisema kwa kaka yako au kwa ndugu yako ambacho akikisikia kitakuwa kenye kumkasirikisha, basi ujue ya kwamba umefanya nini, umeshafanyia kusengenya.
basi n'agenda. Muvubuka mutegeevu nnyo wensobola ate omanyi waliwo n'ogamba nti
Hiyo ndio kusengenya. Wakad addaha ahlul ilm, na watu wa elimu wazungumza ya kwamba min kabair dhunub, na hiyo iko miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa.
omuntu omu amukuba ate n'akwata n'agamba
Wakad asharat ayatun, na wameashiria miongoni mwa maaya ambazo ni aya nyingi, ila suu hal, kwa hali yaliyokuwa mbaya, almukhtab wa suu aqibatuhu, kwa wale ambao wenye kuzungumza, wale ambao wenye kutambaza maneno ambayo yasiyokuwa ya haki, wale wenye kusengenya hali za Waislamu wenzao. Wakasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Hujurat akawauliza tena, ayuhibbu, je, anaweza kapenda mmoja wenu, ahadukum, mmoja wenu, an yaakula, anaweza penda akule, lahma akhihi, nyama ya ndugu yake, mayitan,
Ssente agaanye option yokka gye nnina
hali ya kuwa ni mayit. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala ananiuliza mimi na wewe,
right? So ng'alina okuzzaamu ekibiina plan.
unaweza ukafurahia mmoja wenu au miongoni mwenu mmoja anaweza kafurahia kukula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni mayit?
Bafuuse bakuyiga.
Fakarihtumuh, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyachukia hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachukia, lakini sisi tumeshaifanya katika mujtamaa, katika hali zetu za kisasa tunaifanya kama kusengenya ni kitu cha kawaida, kusema aibu fulani ambayo anayo ndugu yako ni kitu cha kawaida.
Yabadde Namugamba, but when
Ya maashara almuslimun, enyi Waislamu, min aina tadhhabun, mnakwenda wapi na hiyo hali? Sababu ni hali ambayo tumeziiga katika Uswahili na mambo mengine. Tunakutana kama Uislamu, wakina mama hasatan, wakina baba hasatan, mtu ambaye ana aibu fulani tunamsema hali ya kuwa yeye hayuko pamoja na sisi.
nze
Unajua fulani amefanya hivi na hivi, fulani amehomba, fulani amefanya hivi, unajua kiacha kimehomba, ameingia muwasichana, ameingia mkadha wa dhaka. Hiyo yote alghiba inatupotezea maana, inatupotezea kitu ambacho ni kikubwa katika Uislamu wetu.
Era kino
Angalia gisi maulama wamesema, wanasema ya kwamba hii ni nini? Ni ukubwa wa madhambi, ni kama vile umeoroga, ni kama vile umefanya shirki.
yagenda
Sasa wewe Muislamu ambaye unataka kujisalimisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini uingie katika kazi hizo? Kwa nini uingie katika mambo yasiyokuhusu? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Muislamu ni yule ambaye watu wanasalimika kuhusu ulimi wake, lakini sisi tunakuwa wenye kufanya nini? Kuzagaza yale ambayo sio mazuri katika wandugu zetu Waislamu. Na walau haingelikuwa Muislamu, lakini tunamfanyizia ihtiraman na ihtiram ya dini, yani unaheshimisha hata Uislamu wako Muislamu, sababu tabia ya Kiislamu na una mafunzo ambayo alitufundisha Habibi al-Mustafa Aba Qasim, ametufundisha tabia iliyokuwa nzuri.
So ali Dubai naye ali
Anakuambia man salima lisanahu, Muislamu ni yule ambaye atasalimisha ulimi wake na ulimi wa watu wengine. Afara'aitum, mnaangalia Waislamu, ambayo wa ashara nabii sallallahu alayhi wasallama, na akaonesha pia Mtume sallallahu alayhi wasallama ila su'il aqibatahum, akaonesha nani mwisho wao utakuwa mbaya sawa sawa hapa duniani au kesho akhira.
yali asoma ka course.
Fil akhirati, watakuwa na mwisho uliokuwa mbaya siku ya Kiyama. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma urija bi marartu biqaumi lahum adfaru min junasin. Hii ilikuwa ni wakati Mtume sallallahu alayhi alikuwa ameelekea Israi wal Miraj, akafika fasi ambaye ametoka akapita kwa watu, kwa makaum, watu ambao ni watu lahum adfar, wako
Come and mine. Abaana bangi bakoze bansaba assistance.
na makucha marefu, min nuhasin, makucha ambayo ni ya chuma ya hadid, nuhas bi maana hadid.
Is not
Yuhmishuna wujuhahum, yuhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wanajikuruta, yani wanakuwa wenye kama vile mtoto mdogo akiwa analia anajisirita, wanajimenya sura zao, wanajimenya sura zao na hiyo makucha yao na kwenye vifua vyao.
nice. Analysis assistance.
Faqultu, mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nikasema, man haulai ya Jibrilu, hao ni watu gani ewe Jibril?
Considered.
Qal, Jibril akamjibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akasema, haulai alladhina, hao ni wale watu ambao yakuluna luhumi nnas, wanakuwa wenye kukula manyama za watu, wanakula nyama za watu. Kivipi? Yani inaonekana kama kusengenya. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayita.
Nga akola nga buli kanaku afuna 10,000.
Ha, lakini hapa pia na ndio Mwenyezi Mungu amefanya, alipiga mfano wa kusema kwamba mtu mwenye kusengenya ni kama vile anakula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni mayit, ni mzoga.
10,000. Mama
We mwenyewe hata mbuzi wakikupatia mbuzi ambayo imejifia bila kuichinja ni haramu kwako. Manake ni kitu ambacho tunakifanya kama vile amesema Sheikhul Islam na kama vile amesema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, amesema kama alghiba muharramun, alghiba kusengenya ni haramu kwa Muislamu. Sasa hapa wanakuonesha pia ni wale watu ambao walikuwa wanajishirita sura zao na makucha yao yenye ina machuma, wanajishirita kwenye masura na kwenye vifua. Ni wale ambao walikuwa wanafanya nini? Ni wale ambao walikuwa nakula nyama za watu, walikuwa nakula nyama za watu. Wayaqauna fi a'radihim, na walikuwa wakikaa katika heshima zao, fadhila zao.
Because that's what I wanted.
Mtu ana fadhila yake, kila mtu ana khata zake, kila mtu ni mkosaji.
Nagamba mala obudde
Khuliqa al-insana dhaifa, mwanadamu amemuumba mwanadamu hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu hali ya kuwa ni nani? Ni dhaifu, anaweza kakosea kila muda. Najueni ya kwamba sheitani ni adui wenu, fattakhidhu aduwa, mumchukue kama pia ni adui wenu kweli wa adui.
I want to listen.
Muislam, kila mtu ana aibu zake. Kwa nini ujikaze? Kwa nini uikae Kusengenya mtu, kuingia katika heshima ya mtu.
Osobola okutuula n'opulaninga ky'opulaninga nga naye omanyi at least something 500.
Ha? Min husni lislami almar'i tarku ma la yaanihi. Muislamu mzuri ni yule mwenye kuacha yale ambayo yasiyomuhusu.
Engeri gye bagendako omukyala.
Sasa wewe ambaye unajiingiza katika maneno ya wengine, jua onekane kama wewe ndio wa kupanga ligala, wewe ndio wa kuzungumza vizuri, hasatan kwa wadada zetu wa Kiislamu. Ukiona hauna cha kufanya, fanya dhikr. Ukiona unakosa maneno maneno, unaona maneno yanakuasha, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu usikuje kufika siku ya kiyama we mwenyewe unajisirita.
That sente
Unajisirita nini? Sura yako unajinyota sababu ya adhab. Ulikuwa ni nini huko duniani? Wewe ulikuwa mwenye hali ya kusengenya watu.
naye nga tasobola yogera, naye nga your expenditure
Nasalullah salama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie usalama.
expenditure yonna
Na ni ipi hukumu?
vehicle response.
Naam. Na ni ipi hukumu ya annamimatu? Ni ipi hukumu ya namima? Kwanza tunapaswa tujue kwanza namima ni nini. Kama vile wameidefinir, wameiletea maana maulama. Wanasema isha'atul fitna ni kusambaza fitna baina nasi, baina ya watu, binakli alkalam, kwa kutosha maneno hapa kupeleka maneno mengine huko, bainahum.
Engeri gy'omukyala.
Hii ndio ambao Waswahili wakisasa wanazungumza aseme ni ushoga, kuchonganisha. Mtu fulani amekwambia fulani fulani ni hivi, we pale ya kufikisha maneno ya ukweli, wewe unaenda unabadilisha, unajua fulani hakupendake kadha wa dhaka, hivi na hivi. Naam, akasema binakli alkalam bainahum
Nkoze nga ndi waka naye ne mbeera nze
bigharadi alifsad, kwa ajili tu ya kuleta ugomvi baina ya watu, kwa ajili ya kukata undugu baina ya watu.
ne bikumba nga essaawa
Na hii ndio katika mji wetu wa leo. Muislamu unaishi miaka na miaka na Muislamu mwenzako, sababu mtu tu fulani amekuletea maneno ambayo haina uhakika, unakuwa umemkruar na umepoteza Uislamu wako kwa muda mdogo. Sawaan an kana naklu alkalamu haqiqi, ni kama vile wewe kubeba hiyo maneno, kama vile inaweza kuwa ni maneno ya ukweli au ni maneno ya nini, au ni maneno sadiqun au kadhibun, au inaweza kuwa ni ya uongo au ni ya ukweli, lakini ile tu efe ya kuweka kutosha maneno kudroite kuipeleka kugauche, umeleta nia yako ilikuwa ni ya kuleta ugomvi, ya kugombanisha watu, wewe unakuwa unafanya nini? Unakuwa mwenye kuleta ufisadi katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Elewa ya kwamba wanamimatu hukumu yake muharramatun bila khilaf, nayo ni haramu bila kukuwa tena utofauti katika maulama. Kwa sababu gani? Fanususu shar'iyya, kwa hiyo palikuja maneno ambayo ni maneno ndani ya sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, dalat, imeelekea dalalatan sariha, imeleta dalili ambayo iko wazi, ala tahrimiha, kwa ajili ya kuharamisha hicho kitu. Faqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wala tuti'il mukadhibin. Alikuwa anamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema na wala usiwatii wale ambao wenye kudanganya. Waddu law tudhinu fayudhinun, ni wale ambao wanataka kwa ajili ya maslahi yao wao warahisishie katika maslahi yao, sababu nao warahisishie wengine. Wala tuti kulla halafin mahin, na wala usimtii kula wale wenye kuapa sana, wingi wa kuapa, mahin ambao ni wapotevu. Hammazim mashaim binamim, ambao wana hammaz ni wenye kuleta ugomvi, ni wenye kusengenya. Mashaim binamim, wanakuwa wenye kuleta maneno, kutembeza tembeza maneno yasiyokuwa na faida. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin, Sayyid al-Khalq, Sayyid al-Wara, mwalimu ambaye alikuwa ni mtu mzuri. Wa mimma warada fi sunna, na kwa hiyo ambayo imeingia au imeonekana katika sunna, fi su'il aqiba, Kwa hiyo ambayo itakuwa ni akiba mwisho, annamam, kwa yule ambaye ni mwenye kusengenya, mwenye kuleta maneno, mwenye kutosha hii maneno hapa na kuipeleka huko. Akhrajahu al-Bukhari, ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu al-Bukhari. An Abdullah ibn Abbas, kutoka kwenye Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, Allah waridhie pamoja na baba yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, annahu marra, kwa sababu alipita, biqabraini, alipita pembeni ya kaburi mbili, yuadhibani, wale watu wenye wako katika hizo kaburi mbili wako naadhibiwa. Faqal, kisha akasema, innahuma la yuadhabani, kwa hakika wao wawili wako naadhibiwa. Wama yuadhabani, na wala hawako naadhibiwa, fi kabirin, hawaadhibiwa sababu eti wamefanya madhambi makubwa makubwa, la.
In Dubai is so expensive. But I
Sawa, tunaelewa ya kwamba na wala hawaadhibiwe sababu wamefanya madhambi au wamefanya shirki, wameua au wamezini, la. Wameadhibiwa kwa nini?
People don't understand that.
Haina tamshi.
They don't overall saving
Wanaadhibiwa kwa nini? Sababu amma ahaduhuma, Mtume sasa akasema ama wa kwanza au mmoja wao mwa watu wawili, fakana la yastatiru min albauli, alikuwa haiko na mwenye kujistiri wakati wa kukojoa.
Abantu
Angalia Uislamu. Wa kwanza miongoni wale watu ambao wanapata adhab ni wa kwanza alikuwa hajistiri wakati wa kukojoa. Wa amma al-akharu, na ama huyu mwingine, fakana yamshi bin namimati, alikuwa na mwenye kutembea, mwenye kuzagaza maneno yasiyokuwa ya ukweli, mwenye kuleta fitna baina ya watu. Angalia Muislamu, leo hii katika mji wetu tunatembezewa namima, tuna wale wadada zetu ambao ni watharthara, wenye kuzungumza sana, ambao wanaleta ufisadi katika umma, wanaleta ugomvi katika mafamilia za Kiislamu. Huyu fulani alikusema hivi, huyu fulani amesema hivi, huyu amekuroga, huyu amefanya hivi. Kwa nini hayo katika ummati Muhammadi? Angalia watu ambao wamesema watapata adhab, ambao wanaadhibiwa ndani ya makaburi zao, ni wale ambao wamekuwa wanafanya nini? Yamshi bin namima au yamshuna bin namima, walikuwa wakitembea hali ya kuwa wanatembea wanapeleka maneno umbea. Tahadharini sana Waislamu, tahadharini Waislamu, alghiba wanamima. Fulani amekuroga,
In African versus
na hiyo ni shida, hiyo ni shida kubwa ambayo mimi na wewe hatuwezi weza kusalimika katika kaburi zetu katika siku ya Kiyama, hali ya kuwa tuko na hiyo tabia.
Ku mirimu.
Hatutaweza kusalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tabia, ndugu yangu Muislamu, angalia mwenyewe gisi amevyosema Said al-Khalq, mtu ambaye aliumbwa, ambaye alikuwa ameshapatiliwa pepo na Mola wake, Habibi al-Mustafa, anasema ya kwamba mtu alikuwa anapita katika kama kaburi, amepita kwenye kaburi moja ambayo kwa kaburi mmoja alikuwa hajistiri wakati wa kukojoa. Unakutana mtu anakojoa hadharani,
Ground stands.
na mwingine alikuwa mwenye kutembeza tu, yamshuna bin namima, fasi yote anachonganisha. Kuna wandugu wetu wanafanya miaka na miaka hawasemeshani, sababu ya huyo namam, huyu mtu ambaye alikuwa mwenye kuzungumza zungumza tu, anapeleka maneno, inakuwa kama peroke. Unataka uhiji, unataka ufunge, unataka kadha wa kadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ndio unaleta ufisadi Katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kasita tobagamba nti todda, tobagamba ewaka nkubira.
Dada yangu Muislam, mama yangu Muislam ambao unasikiliza audio kama na hii, alghiba wanamima kabiratani min kabairi dhunub, ni miongoni mwa madhambi makubwa hizi dhambi mbili.
Tobagamba nti
Falwajibu alhadhru min dhalika, ni lazima kwetu mimi na wewe tujiepushe na tujiweke mbali na hii nini, tujiadharishe au tukamate tahadhari na hii vitu viwili, kuchonganisha na kusengenya. Tuvikamate vitu viwili ambavyo ni fitna, ambayo ni miongoni mwa madhambi makubwa. Wewe na mshirikina mko sawa, wewe na mzinifu mko sawa, wewe na mkunywa pombe mko sawa, maadama wewe unasali qiyami lail. Kama uko katika hivi vitu viwili, ujue kama unafanya nini, uko miongoni mwa madhambi yaliyokuwa madhambi, miongoni mwa madhambi makubwa. Jiepushe nazo, usalimike na hii moto wa Jahannam.
Lwaki nayabula mukwano gwange?
Naam. Waqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na akasema tena Mtume wa Mwenyezi Mungu juu lake rehma na amani ya kwamba fi dhammi an-namima, fi dhammi an-namima, kwa ubaya wa kutembeza maneno, umbea, uchonganishi. Mtume akauliza tena, ala akhbirukum bi afdala min darajati siyam wassalati wassadaqati. Tena hii hamza ambayo inakuja mbele hapa ni harfu tanbih. Mtume sasa anaambia maswahaba, je, ala ukhbirukum, je nenda nikawapatia habari bi afdala, kwa kitu ambacho mkikifanya afadhali kikubwa zaidi. Hii afdal ni ismu tafdil, kitu kikubwa. Afdala daraja min darajatin, ambayo iko kitu ambacho ni kikubwa sana, ni kitu ambacho kiko na daraja kubwa kuliko siyam, kuliko kufunga, wasalati na kusali, wasadaqati na kutoa sadaka. Hapa hawakusema haji, hawakusema umra, wamesema asiyam, ambayo malipo yake naye anaijua Allah, wasadaqati na kutoa sadaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu, wasala ambayo alikuwa anasema waqimu salata wa atu zakat, sababu sadaka iko miongoni mwa zaka, sababu yote unaifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akuridhie. Sasa Mtume sasa anawauliza masahaba, je, niwapatie habari kitu ambacho mkikifanya kitakuwa ni bora zaidi kuliko swala, kuliko siyam na kuliko sadaka? Wa masahaba wakamwambia bala ya Rasulullah, bala, tuambie e Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala islahu dhata baini. Mtume sallallahu alayhi akasema islahu dhata baini ni kuunga undugu, ni kuunga undugu. Maanake ni mashi ala alkhair ala nnas. Wewe unaleta maneno ambayo ya kujenga, hapana maneno ya kubomoa.
Naam. Sawa.
Angalia Waislamu ambao wamevunja undugu wa Waislamu wenzao, wanajidai.
Nagushakaga ariko ngize gahunda ino ubu ndasohotse.
Na kuna mwingine anakuambia ana
Ari hano ngaho. Uri he hose?
la afala hadha wa hadha wa hadha wa hadha.
Oya, washobora gukina ngo nta kibazo. Uri he wowe? None se wallahi wamfashije umushyitsi ukamumera ibiryo ko ngiye
Wa fasadu dhati albain, na kuleta ufisadi baina ya watu wawili, halika, itakuwa ni yenye kuangamiza sana.
umushyitsi gusa njye ni uko njye nari nzi ko ngiye guteka ariko hari gahunda yo Ufite ibihe wowe?
Yaani Muislamu jitahadharishe kuvunja undugu.
Nawe ibyawe ntabihari? Pole sana.
Usipeleke maneno huku utoe huku ipeleke kule ufanye hivi na hivi. La, Muislam, jitahadharishe kufanya dhambi iliyokuwa kubwa.
Sawa,
Fanya kitu ambacho ni bora kuliko swala, kuliko siyam, kuliko zaka au sadaka.
Ya boro ya promotion y'ubuntu iracyahari.
Ni kufanya ni kuunga undugu, ni kupatanisha watu wawili, haiko wewe ndio kuvunja.
Iminsi 3 bashizeho. Hari iminsi 3 bari bashizeho.
Wallahi.
Naam. Alhalatu allati, hapa tunashuka sasa kwa vitu ambavyo alhalatu allati ni hali ambazo tajuzu fiha, ambayo inajuzu kwa alghiba, kufanya hako kupeleleza, kufanya hako nani kusengenya.
Nta nimero. Ubundi nicyo kintu batari kumukorera
Awalan ni hali tatu. Hali ya kwanza, idha kanat alghiba, itakapokuwa kusengenya, min babi listiftah, ni miongoni mwa kutafuta fatwa,
Allah Kwigisha no ngwino nkubaze umwe.
Kati nsuubira
ni miongoni mwa babu za kufata za kuleta fatwa, kama vile yajuzu lilmustafti, inajuzu kwa yule ambaye mwenye kutoa fatwa, mwenye kulomba fatwa, an yasifa fi sualihi, alete sifa kwa yule kwa suali yake, halahu, hali yake, wa in kana fi dhalika ghibatan, kama vile hata itapokuwa ni kusengenya, lighairihi.
nzijja
Kana yaqulu almustafti lilmufti, mwenye kutafuta wamfanyizie fatwa alikuwa anamwambia mwenye kupana fatwa mufti, dhalamani fulan, amenidhulumu fulan, wa nahwihi, na nahwiya, na mfano wake, wa istidlalan bima akhrajahu al-imam, na dalili ambayo tunataka kuitumikisha ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari rahimahullah, aseme fi sahihihi, ndani ya sahihi yake anasema kwamba an umma almu'minina Aisha, kutoka kwa ummu almu'minina Aisha radhiyallahu anha, ya kwamba qalat Hindu, alisema Hindi ambaye alikuwa ni mke wa ya Abu Sufyan.
Right. Okunnyonnyola kyakirina
Huyu Hindu alikuwa ni mke wa Abu Sufyan. Akasema ya kwamba qalat alhindu ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna Aba Sufyana,
kati okutandika n'okuba nti kubeera nga ncontactinga buli
kwa hakika Abu Sufyan rajulun shahihun,
mpindira bintabuza obwongo bwange kati
hakika huyu Abu Sufyan ni kijana ambaye ni shishe sana.
nga gumuntu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ampatie mufti akamwambia khudh ma takfiki ma waladiki bil ma'ruf au bil urfi, akamwambia chukua ile ambayo itakutosheleza wewe na mtoto wako kwa wema.
From money
Unaona, huyu ni hali ya sifa ya huyu Abu Sufyan au Abu Sufyan, ni bakhili, ni shishe sana, hatimiza haki zake.
don't
Lakini mke wake anaenda kumshtaki kwa mufti ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumwambia inna Aba Sufyan
ddala bulungi nnyo
rajulun hashishun, huyo Abu Sufyan ya Rasulullah ni shishe sana, hanipatie, hatimize haki zake kwangu.
everything. Nze mbagambye ebisinga bajja kubinyumiza.
Ndio mtume akamtoshea fatwa akamwambia khudh ma nani, khudhi, chukua ambayo itakutosheleza wewe na mtoto wako, bil urfi au bil ma'rufi, kwa wema.
Sometimes ngamba I'm person what nina very bad experience. I don't have money, I don't have anything.
Ya pili, idha
Don't know where I sleep. Mungu yansaasira
kanat alghiba min babi tahdhir min almukhtab, ni kama vile ghiba ni njia au ni mfano ya kukuwa na taadhiri, kumpatia mtu taadhar ya kwamba mtu fulani, mfano kwa wamarie ambao wanataka kuoana, ewa kijana fulani kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kijana fulani usimkaribie.
For someone who is
Na tuna dalili ambayo iko wazi, yajuzu tahdhiri nnasi min sharri linsani, min sharri insanin ma biwasfi halahu, inajuzu kufanya ghiba katika hiyo hali, Lima fi dhalika min wiqayati nnasi min sharrihi wa sharri at-ta'amuli ma'ahu liqawlihi nabii sallallahu alayhi wasallam.
within these 2 days,
Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hii hali ambayo alikuwa ni Fatima binti Qais. Huyu Fatima binti Qais ambaye alikuwa ni mke wa Amri ibn Saf, ni mtoto wa ambaye alikuwa naye ni sahaba, lakini huyo mume wake katika kisa alimtalik talaka tatu na wala hakumfanyizia infaq, alikuwa hajui hali yake, alikuwa hamurasione, hafanyi nini. Akakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kisa ni kirefu. Mtume akamwambia ikaa eda, kumaliza eda yako niambie. Ndio akakuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hakika niko na wanaume wawili ambao wanako nanichumbia, ambaye ni nani? Ambaye ni Abu Jahmin na Muawiya. Akasema ama Abu Jahmin, Mtume akapita akamjibia huyu mwanamke akasema, ama Abu Jahmin, ama huyo Abu Jahmin, fala yadau asahu an atiqihi. Huyo Abu Hajmin ni mwenye hawekake fimbo yake kwenye mabega. Hawekake fimbo kwenye mabega. Wamufasiruna hii hadithi wamesema, yani ni kwanza wakasema kasratu darb ala nisa, ni mtu mwenye kupiga, ni kupiga sana wanawake, na ni mtu au ni mtu mwenye kusafiri sana, hata kufanikisha huyu, hata kunufaikisha huyu Abu Hajmi. Aha, kaendelea wa amma na ama Muawiyatun, na ama huyo Muawiya radhiallahu anhu, fasulukun la mala lahu, huyo ni fakiri, hataweza kukizi haja zako, huyo ni fakiri huyo Muawiya. Mtume akamwamrisha sasa, kampatia kwenye filo amri, akamwambia inkihi Usamatan, inkihi Usamata ibni Zaidin. Mtume akamwambia kubali akuowe Usama au uolewe na Usama. Mwanamke akamjibia Mtume, fakarihtuhu, lakini nilikuwa sikumpenda, yani maajabtuhu, yani sikumpenda, namchukia sana Usama. Kwa nini namchukia Usama? Sababu Usama alikuwa ni maula, alikuwa ni abd, yani ni mfanyakazi wa fasi fulani, wa kasratu sauda, yani sauda, yani alikuwa ni mtu mwenye ni mweusi sana. Ndio hiyo mwanamke Fatima akasema, mimi sikumpenda Usama na wala simpendi Usama. Mtume akamrudilia miraran, akamwambia inkihi Usamata, kubali Usama akuoe au olewa na Usama. Fanakahtuhu, nikakubali kuolewa na Usama. Fajaala Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia khairi. Fajaala Allahu fihi khairan, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwa Usama, mimi na Usama khairan. Wartabattu bihi, na nikakuwa mwenye kufitiniwa kwa ajili ya hiyo khairi ambayo nimeipata kwa Usama. Yani elewa ya kwamba inajuzu kufanya unani umbea au kufanya husda. Hapana, si husda, kufanya nani ujasusi, au kwa mtu ambaye unamwekea, unaogopea ewana, kijana fulani ni kijana mashaallah, lakini anapigaka wanawake sana, na dada yako anataka kuolewa. Hapana, we ni lazima kwako kumwambia ile, na wala maulama wametifakiana. Kwa hiyo hakuna nini, hakuna kusengenya hapo. Naam. Ama hali ya tatu, idha kanat alghaiba Min babi tadhallum, ni kama vile ghiba itakapokuwa ni musababu ya kudhulumiwa. Tajuzu alghiba halu alwuqu'i dhulm, inajuzu kufanya nani ujasus au kufanya alghiba ambayo tumeshasema ni nini? Ni kusengenya wakati unaogopa pasiingie dhulma, watu wawili wasizulumiane ndani, wa escrow. Unaona huyu jamani escrow ni Muislamu kweli, lakini akasikia kama umemsema ni escrow atakasirika, lakini wewe unamjua, kwa sababu jua asizulumie huyu mtu mwingine. Hata ukimwambia yule mwingine yeye ana fulani ni mwizi, hapo maulama wamesema hakuna ghiba. Wallahu a'lam. Nas'alu Allah ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Insha Allah ta'ala al-amru baina yadayhi Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa al-alim wa nahnu najtahid. Nas'alu Allah salamata wal afia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tusalimishe. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yusallimana bil ghibati wan namima, na tusalimishe na kusengenya na kukata na kupeleka umbea, kukata undugu wa watu. Allah tusalimishe kwa hayo. Kwa hakika yeye ndiyo mjuzi wa kila jambo, wa huwa al-ghafurur rahim, na yeye mwenye kutusamehe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayaghfir li, anisamehe mimi, wa yaghfir lakum, na wasamehe pia na nyinyi, waja'alana husna al-khatima, na pia atujalie mwisho uliokuwa mzuri katika hii dunia. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.